Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Klabu ya Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini wametuma ofa kwa klabu ya Young Africans wakihitaji huduma ya kipa namba 1 raia wa Mali Djigui Diarra. Yanga ipo tayari kumuuza kipa huyo endapo tu Kaizer Chiefs watafikia kiasi ambacho Young Africans wanakihitaji, basi mabingwa hao mara tatu mfululizo wataendelea kumchukua Ley Matampi wa Coastal Union kama mbadala wa Diarra ambaye wanalingana katika clean sheet za ligi kuu bara. Dani, unasemaje hapo Dani?
Hizi ni taarifa ama rumors, watu wanasema kwamba tetesi ama wakati mwingine ni fununu za usajili. Lakini hizi taarifa zinakuja kwenye wakati gani? Baada ya ligi kuweza kutamatika tarehe 28, tunaingia kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo tutafunguliwa rasmi tarehe mwezi Juni hadi mwezi labda Agosti au mwezi Septemba. Inategemea jinsi ambavyo wao bodi ya ligi ya TFF watakuwa wameshajiandaa kwamba dirisha lini lifunguliwe na lini liweze kufungwa. Kwa hiyo taarifa za usajili wa Djigui Diarra, of course maana yake ni nini? Kwanza ligi yetu ya Tanzania ni ligi ambayo imeendelea kujitanua kisoka, ni ligi ambayo imeendelea kujitangaza, lakini pia ni ligi ambayo sasa tumeshaona zaidi shari kwamba ni ligi ambayo inayofuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo Djigui Diarra kuhitajika kuweza kusajiliwa na klabu ya Kaizer Chiefs, maana yake hayo ni maendeleo makubwa sana. Ukiangalia miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuona vilabu hivi, vilabu vya Tanzania, aidha Simba, Yanga au timu zingine, mchezaji wao anahitajika kuweza kusajiliwa na timu zingine ambazo kama vile ukija ukiangalia Kaizer Chiefs kwenye ushindani wa kisoka, kwenye uwekezaji, kwenye ushindani wa usajili, ni moja kati ya timu ambayo kama vile imepiga hatua moja kubwa sana. Huwezi kulinganisha na ushindani ambao unaonyesha Yanga, Simba au timu zingine. Lakini leo, kwa nini leo hii wanamwania Djigui Diarra? Ni kwamba kile kiwango ambacho anakionyesha Djigui Diarra, aidha toka aanze akiwa klabu ya Yanga, kwa sababu kumbuka mpaka sasa hivi ana misimu mitatu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, nani Djigui Diarra. Lakini kwenye eneo la goalkeeping tumeshamuona uwezo wake, tumemuona jinsi ambavyo anavyotumika hata wakati mwingine kwenye mfumo wa timu anasaidia timu kuweza kutengeneza mashambulizi na kuweza kujilinda. Kwa hiyo kuhitajika na Kaizer Chiefs maana yake ni hatua moja kubwa sana, na ligi yetu ya Tanzania imepiga hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo ni sehemu sahihi tu, hata kama akienda, maana yake hata wao Yanga walimnunua kule walikomtoa, maana yake timu ilikubaliana kuweza kumuuza.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake hapa ni makubaliano baina sasa pande zote mbili, Kaizer Chiefs kama kuweza kufikia lile dau ambalo Yanga ametakuwa ameliweka, lakini na hapo sasa tutatazama matakwa ya goalkeeper mwenyewe. Je, ni kweli shauku yake ni kwenda Kaizer Chiefs ama kusalia ama nje ya bara la Afrika? Na kwenye pia pale lazima uweze kutazama.
Sawa, Ley Matampi inaweza ikawa kweli ni mbadala mzuri kweli.
Ley Matampi of course ukija ukiangalia kwa msimu huu mpaka sasa hivi wote na clean sheet 13.
13.
Yeye akitokea Coastal, lakini pia mwingine anatokea katika klabu ya Yanga Djigui Diarra. Kwangu mimi sitaki kusema kwamba ni chaguo sahihi ama sio chaguo sahihi, lakini kuna uwezekano ikawa ni chaguo sahihi. Angalia aina ya timu ambayo anayochezea. Unajua ni ngumu sana kuweza kumuona golikipa ambaye anacheza katika timu ndogo kuweza kuwa na clean sheet kubwa kama hiyo. Lakini ingekuwa ni rahisi kama angekuwa anacheza labda kama klabu ya Simba au katika klabu ya Azam, kwenye isingekuwa big story kama hivyo. Lakini sasa hivi ni big story kwa sababu aina ya timu ambayo wanayoichezea ndio ambayo wakati mwingine inampa ukubwa wa kuweza kuwaniwa na klabu ya Yanga. Lakini angalia historia ya Matampi, ametokea wapi?
Si Kongo.
Ni Mkongo, lakini alishawahi kupita katika klabu ya TP Mazembe. Kwa sasa hivi kwa muda huu inawezekana kweli ikawa ni mbadala sahihi, kwa sababu ni moja ya magolikipa ambao wana historia nzuri, lakini pia ni wazoefu katika michuano ya kimataifa, kwa sababu lengo la Yanga sio ligi ya Tanzania. Unawezaje kupasua kimataifa? Matampi of course ana hiyo sifa ya kuwa mojawapo ya walinda mlango wa zamani wa TP Mazembe ambao walishawahi kucheza michuano mikubwa mikubwa ya shirikisho kwa ngazi ya klabu, CAF Champions League.